Za muda huu wakubwa zangu, shikamoni. Kwanza tunashukuru kwanza tumewaita waandishi wa habari, mmejitokeza kwa wingi sana. Tunashukuruni sana kwa uwepo wenu kwa sababu tumepigiwa simu moja lakini mmeweza kufika kwa wingi zaidi. Lakini jambo la pili ni ushukuru uongozi wangu. Kwanza nimshukuru Mama Asha Baraka kwa kutukubalia kuingia katika bendi yake ya TWANGA PEPETA, kwa sababu sio kitu rahisi, ni kitu kikubwa sana. Alafu na vijana wengi sana kama sisi, kama mimi na Zuberi, ambao wanatamani leo hii wangekuwepo bendi kubwa kama TWANGA PEPETA, lakini sisi ni nani tumepata bahati hii. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru uongozi wangu, mkurugenzi wangu dada Ruiza Mbutu, kiongozi wangu msaidizi rais, makamu wa rais Msafiri Diofu, rais mwenyewe Presida Charles Baba Kingunge na wasanii wengine wote kwa kutupokea vizuri na kutupa nafasi. Unajua bendi kama hizi kubwa bwana, mpaka unapewa nafasi sio kitu kidogo. Kwa tunashukuru kwa sababu waliweza kutupa nafasi, lakini sasa hivi na sisi tunaonekana. Na katika hiyo siku ya tarehe 17 kwenye hiyo nini Twanga Flavor, mimi ni mmojawapo wa watu ambao video ya nyimbo utunzi wangu mimi ambayo ni Shobo inakwenda kuonyeshwa siku hiyo. Kwa hiyo najisikia ni mtu mwenye faraja sana. Na hiyo siku kwanza tunazindua Shobo, lakini hiki kitu hata uongozi wangu wenyewe hawajui. Kuna nyimbo inakuja ni zaidi ya Shobo. Kwa hiyo siku hiyo nitajaribu kuwaonyesha kidogo tu. Na hiyo siku hiyo nyimbo bana, hiyo nyimbo mimi katika upande wa mapenzi nimewatetea wanawake, alafu nimewasifia zaidi wanawake. Ilikuwa ni surprise lakini sio mbaya, nime nani kidogo. Kwa hiyo naomba niimbe hiyo Shobo kidogo ambayo siku hiyo video yake inaenda kuzinduliwa. Nimepata ujumbe kuachana nawe imekuwa gumzo mitaani, sina maisha cha pombe, unanitangaza tukiwa dimbani, eti sichezi vizuri mechi, hauna haya we mama. Hey, ushasahau mazuri niliyotenda kwako, umesahau mema niliyofanya kwako. Oh. Ningekuwa sina thamani kwako, usingenitambulisha kwa wazazi wako. Ningekuwa sina thamani kwako. Ebana, tusimalize uondo. Ebana, tarehe 17 Gwambina Lounge, ili dude mtaliona kwenye screen kubwa, chupa hii tunaita chupa. Ebana, tumefanya vitu vikubwa sana. Mimi sio muongeaji wa mengi kwa sababu washaongea viongozi wangu. Tunashukuru kwamba tarehe 17 watu wajitokeze kwa wingi.
That's my boy.
Dada, iweje leo nipakazie, unieleze kwa kirefu we dada, keti chini kisha unihadithie, unifahamu sikufahamu we dada, iweje leo nipakazie, unieleze kwa kirefu we dada, keti chini kisha unihadithie.
Unanifatafata, unaniganda kama kupe. Sema ni nini unataka, ama pesa zangu nikupe, sikuelewi. Mwenzako nina wivu wa mapenzi. Bana, tusicheze bwana.
Namona sina time wala sina muda, nilikosea namba kuja kwako weka. Usiniseme na kuniponda vibaya mbele ya shoga zangu na marafiki zako, shika zako nami nishike 50 zangu, iweje leo nipakazie.
Ulivyoona nimekupotezea ukaamua kunifuatilia, nia yako haikuwa njema, nigombane na familia. Oh, oh, unifahamu we.
Hatari, hatari, hatari.